Mary, ni kitu gani ambacho kinakupa confidence? Sehemu yoyote unaweza kaenda, yani kitu gani ambacho kinakupa confidence yani?
Shepu yangu.
Naomba usiongee tena pumba.
Eh?
Shepu yangu.
Shepu yako?
Yes.
Hiyo hebu ngoja tuone shepu.
Umeniona kaka?
Eh?
Shepu yangu.
Kwa hiyo kinakupa confidence.
Yeah.
Una mpenzi wewe?
Hapana, sina.
Kwa hiyo unafikiri wanaume wanachopenda kwako ni shape?
Ndio wanapenda shepu. Sio wote yani wanaume wengi wa mjini wa sasa wanapenda shepu kaka.
God have mercy upon us.
Ndio wanapenda shepu. Kwani wewe imagine wewe unapenda nini?
Wewe kabila gani?
Kwa haraka haraka kwangu.
Ah, mimi napenda akili, mambo ya akili.
Sasa utakuwa na yani mwanaume unapenda akili afu mwanamke kimbaumbau.
Eh.
Mwanamke kanyooka kaya moja afu unampenda eti kisa umependa akili. Sasa hivi wanaume wanapenda wanawake kuweka mapambo ndani, muonekano. Nikitoka naye nipo hivi. Kila mtu anaweza akakuangalia, lakini ukitoka na ule mkimbaumba wako yani unatumia akili, nani anamwangalia? Mimi ninapopita na wewe kila kona lazima tuangaliwe kaka.
Umeolewa wewe?
Hapana, sijaolewa.
Wewe sababu hujaolewa?
Ah, wanaume wengi sasa hivi wanasumbua. Alafu kwa nilivyo muonekano wangu, wanaume wengi sasa hivi yani huwezi kujua mwanaume ambaye yupo sahihi ni nani.
Wanaume wengi sasa hivi wanaangalia akili sio shape.
Hivyo kaka, vipi wewe? Nikuulize tu swali, una akili wewe? Wanaangalia shape, wanaangalia akili kuliko shape. Sasa utamwoa mwanamke mwenye akili afu ana shape. Wewe unajitambua kwa afu unaoa mwanamke kimbaumbau hana shape. Aeleweki mbele ni wapi nyuma ni wapi.
Sasa mpaka sasa hujaolewa.
Sijaolewa ndio unaangalia mwanaume mwenye msimamo na mimi.
Wanaangalia, hawaangalii sasa hivi wanaume hawaangalii shape, wanaangalia akili mama. Nakupa kodi kuanzia leo ujue.
Hapana, huwezi ukaoa mwanamke mwenye akili afu yuko kama moja. Unasikia? Unampeleka kuna unaenda kumtambulisha eti kisa ana akili afu ni kimbaumbau, unamshika wapi? Unampeleka wapi? Mimi ndio ukinipeleka kuna na muonekano. Vipi wewe? Hebu niache.
Si, mbona umepanic sasa?
Eh, nimepata lazima nipanic kwa sababu unachoniuliza maswali yako hayana comment ya kukujibu.
Wewe unajivunia shape.
Ndio najivunia shepu.
Akili unayo lakini.
Ndio ninao, kwa nini sio na akili? Eh, kitu kinachonipa confidence kwenye mwili wangu mimi ni shape cha kwanza, afu cha pili rangi. Ni mimi ni mzuri, ni black beauty, sijichubui wala nini.
Ndugu zangu. Hebu ngoja tuishie hapo. Wewe mjoo tuamua kitu. Hebu njoo huko. Kwa hiyo wewe nani umesema?
Naitwa Mary.
Na mpenzi una?
Sina na wala sihitaji.
Na hujaolewa?
Sijaolewa.
Ah, ndugu zangu, hebu tuishini kwanza hapo. Kata.